من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحبابي الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة الأماجد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa kushukuriwa, rehma na amani zimwendee, zimfikie, zimteremkie, zimmiminikie kwa wingi kiongozi wetu, kipenzi chetu, kiigo chema chetu, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu taala twaizungumza hadithi moja ambayo ulama la hadith wamesema ina maana mbili, ambayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema: ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah. Ulimwengu ni starehe, ulimwengu wote huu ni starehe. Starehe iliyo bora ni kumpata mke aliye mwema. Wakasema ulama la hadith kwa maana nyingine, ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'u as-salihu. Ulimwengu ni starehe, ulimwengu wote ni starehe, na starehe iliyo bora Ni kumpata mume aliye mwema. Huyu mume aliye mwema ni mume mwenye mambo mawili kwa mujibu wa hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume, rehma na amani zimshukie, anamwambia binti wa Kiislamu na walii wake na mamake na ahali yake yote kwa ujumla. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Atakapowajilieni mutakayeridhia dini na tabia, mambo mawili, dini na tabia, basi muozesheni. Hii ni leseni ya kuwa mume, kuwa na dini na kuwa na tabia. Na ili uwe mume mwema, basi uwe na hizi sifa 10, kama namna zilivyo sifa 10 za mke mwema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhana katuafikia kuzizungumzia khutba ya Ijumaa iliyopita. Kwa kuwa shilingi ina pande mbili, ndipo saa leo kwa uwezo wa Allah Subhana tutadedevua kwa kipimo ambacho Mwenyezi Mungu Subhana tatuafiki sifa 10 ambazo kwamba mume mwema anazo. Sifa ya kwanza inayomfanya mume wa Kiislamu awe ni mume mwema, awe ni mume mzuri. Ahbabi alkiram, uzuri hauendi kwa mke pekee, hata uzuri huenda kwa mume vile vile. Ikiwa mke akiwa mzuri huitwa beautiful, basi mume akiwa mzuri huitwa handsome. Na mume mzuri anategemea na mke atakayemridhia. Ile kaida ya kizungu inabakia pale pale, the beauty is in the eyes of the beholder. Lakini hapa muniruhusu ahbabi alkiram nikizungumzie kitu muhimu sana katika maumbile ya mwanamume. Mwanamume kuwa mzuri, awe ni mume ambaye kwamba ni free, yuko mbali na uraibu. Sababu baadhi ya mabinti majumbani wanapata tabu sana. Kidume chicho hicho, tumbaku yeye, tambuu yeye, mgokaa yeye, bangi yeye, fikicha fikicha yeye. Anapopiga miayo mkewe atamani achukue mwavuli ajiwekee tu. Na wala haijawa makosa mtu kuwa mnene, ni maumbile. Lakini tuchungeni vitumbo, manake mtu anakuwa na tumbo kubwa hata birika lina afadhali. Akikumbwa na haja kubwa mpaka afanye mashauri ya nafsi yake. Haya ni maumbile mabaya ahbabi. Sababu uzuri wa mwanamume unakwenda sambamba na physical fitness yake. Uwe ni mtu wa kuinama na kuinuka fasta fasta, kwa lugha iliyoeleweka. Usikae mijinyele ndara ndara, sharubu mbovu, upo tu, hapana. Kama namna unavyotaka mkeo ajipambe anukie vyema kwa sababu yako, vivyo hivyo na wewe kidume unapaswa ujipambe unukie vyema kwa sababu yake. Kwa hiyo mke, sifa ya kwanza ya mume mwema ni mume aliye mzuri. Ama sifa ya pili ya mume mwema ni mume mhangaikaji, mtafuta riski ya halali. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawasifu Waislamu wenye nguvu, anasema almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini adh-dha'if. Muislamu mwenye nguvu ni bora na anapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana kuliko Muislamu mnyonge dhaifu. Mume mwema ni mume anayepambana, ni mume anayehangaika. Kwa lugha ya kimtaa anafanya wira wira, hakalii makalio tutwe tu, na kikubwa zaidi anajiepusha na omba omba. Mkeo nyumbani anakusubiri akuombe, na wewe uko maskanini unaomba oya, kama hatuna hatuli oya. Hapana. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema yadul ulya khairu min yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa omba omba. Na sio riski nyingine unaotafuta kidume, kwa sababu riski ya halali ni msingi mwema madhubuti wa kila mume aliyemwema kwa familia yake, ili usipate wana vituko wasiosikia adhana msikitini wala iqama ndani. Basi unahangaika, lakini mahangaiko yako yote yanalenga ile riski ambayo kwamba ni ya halali. Ili uwe mume mwema, basi ni mume ambaye kwamba daima ni mhangaikaji na mtafutaji riski, na wala sio riski nyingine anayotafuta ila ni riski ya halali, riski ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ama sifa ya tatu ya mume mwema ni mume ambaye kwamba ni mweledi wa mapenzi kwa mkewe, anaitambua saikolojia ya mke, kamsoma vyema mkewe, anatambua fika ni kipi anachokipenda mkewe, ni kipi akikifanya mkewe hujishaua, hudeka, ni mambo gani yanamghadhabisha mkewe, ni kipi ambacho kwamba mkewe akifanyiwa ukarihika. Na hivi ndivyo alivyoishi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wakezi. Ile glasi ya maji ambayo Nana Aisha atakunywa, alama ya mdomo wake ndiyo hiyo hiyo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakunywa naye papo hapo. Anamlisha mkewe na yeye analishwa. Ikatokea siku Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwekea goti Nana Aisha ili apande kwenye kipando. Si mambo ya steering haya, ni kiigo chema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alichokuwa nacho kwa wake zake. Kwa ili uwe mume mwema, basi uwe ni mume ambaye umeumiliki na kuathiri vyema kihuba moyo wa mke wako. Sifa ya nne ya mume mwema ni mume aliye mpole, msamehevu na mchukuliaji. Upole ni lazima kwa waume uwe kwa wake zao, kwa sababu mke ni jinsia inayokosa kosa mara nyingi kuliko jinsia ya kiume. Na la utakuwa ni mtu wa ghadhabu, basi utamdhalilisha na kumtweza na kumuumiza mkeo siku zote. Kwa hiyo mume mpole anayezuia ghadhabu na hasira. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, si mwenye nguvu anayeshinda mereka, Bila shaka mwenye nguvu ni yule ambaye kwamba ana hasira, amekosewa, lakini anazidhibiti hasira zake. Na uweze kuzidhibiti hasira zako, ndio utaweza kumchukulia na kumpa udhuru mkeo. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala la yufraq mu'minun mu'minata in kariha minha khuluqa radiya minha akhara. Asimkasirikie, asimkarihishe, asimtweze, asimdhalilishe mume mkewe, kwa sababu akiwa atachukia baadhi ya tabia, basi kuna zingine atapenda. Ndio wake stadi miongoni mwa tabia ambazo hupenda kuzipiga darubini kwa waume zao ni kuangalia level ya hasira, kwa sababu nuksan kwa mke ziko nyingi zaidi ya kwa mwanamume. Kwa ili uwe mume mwema, basi uwe mpole, msamehevu na mchukuliaji. Ama sifa ya tano ya mume mwema ni mume ambaye ni mwepesi wa kutoa, si mume bakhili. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi faman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Nafaqa katika sadaqa ambayo inampendezea Mwenyezi Mungu zaidi na ni bora kuliko zote ni kile kipato cha mume anachompa mkewe. Kwa ili uwe mume mwema, basi ni mume ambaye hauna mkono wa buli, bali ni mwepesi wa kutoa pindi unapohitajika kufanya hivyo. Sifa ya sita ya mume mwema ni mume ambaye kwamba ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa huruma. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alionekaniwa madevu yake yamejawa na majivu, maweko ya kupikia yale alikuwa anayatingisha tingisha, anayaweka sawa. Ashabi zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wakastaajabia, ya Mtume vipi? Akamwambia, naam, namsaidia mama yenu. Kazi ya mke anayoifanya kwa nyumba ni kubwa sana. Wallahi, la utaachiwa walau wiki moja tu usimamie nyumba kwa unadhifu na usafi, nyumba itavunda. Hakuna kidume ambaye anaweza kunadhifisha nyumba, hakuna. Kwa hiyo mkeo anapokuandalia maandalizi kabambe ya kiunyumba, anapokunadhifisha nguo zako unazovaa ukapendeza nje, anapaswa kuhurumiwa, kwa sababu kazi anayoifanya ni kubwa mno. Na leo ikikupendeza itakuwa ni sunna ukawa unamsaidia mkeo kwa baadhi ya masiku au nyakati kazi za kiunyumba. Huruma. Na wala ukilifanya hili hujaolewa. Achana na vijana wa kimtaa wanatingisha vichwa, hatunaye tena huyu jamani, kuisha mambo yake. Hapana, kayafanya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Imekuwa kwenu kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kuwa ni kiigo chema.
Ndio mmoja wa wazee wa enzi zetu ambaye sasa ni marehemu, alikuwa kila mwezi anamwekea mkewe ada maalum ya kumshukuru. Mke wangu, mimi nakushukuru sana kwa kazi ya nyumba unaoifanya na mapishi yako, hata singine ujisahau, nikajiramba vidole sana kupita maelezo. Kwa hiyo mke wangu, 1000, 2000, hii ni ya shukrani. Ima sifa ya saba ya mume mwema ni mume ambaye kwamba ni mlezi, ni mume mlezi anayemuongoza mkewe katika mema. Anasimulia mke mmoja baada ya kuachwa na mumewe, asema mimi nilikuwa nikimuona ni mume mrahimu, mwingi wa adabu, kumbe ni mtafunaji. Sasa mimi ikawa lanichanganya sana, hatuwezi kaa kwenye sahani moja, hatuelewani. Anachofikiria yeye sicho ninachofikiria mimi, ninachofikiria mimi sicho anachofikiria yeye. Akanihadaa, nami nikaingia kwenye kikosi, ikawa ni mtafunaji kama yeye tu, ila mimi nikawa komba, nikamzidi. Hata pesa za kupikia lanchi za matumizi pia naenda kununua pashawari, natafuna kumliko yeye, akaniwacha. Ili uwe mume mwema ni mpaka uwe kiigo chema, na ni huwa ni sunna kuswali swala za sunna nyumbani, kuamka usiku kuswali. Usimwambie mkeo taarabu asisikize ni haramu, ila hali wewe ndiyo mastermind. Haiwezi. Una lead by example. Unachokisema wewe ndicho unachokifanya wewe. Unakuwa zaidi ya maelezo. Mume mwema ni mume ambaye kwamba anamuongoza mkewe kwenye ulezi kwa mfano ulio mwema. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum sayyidul muslimina fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal ghafurur. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله أن يكون رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أما sifa ya nane Ya mume alomwema ni mume ambaye kwamba ni mwingi wa imani, ni mume ambaye kwamba anajipurukusha hata ikiwa ni mingi mitihani. Siye mume anayekorogeka na akakorogeka kisawasawa, hapana. Ni mume ambaye kwamba mkewe akipanic basi anamtia imani na kumpatia matumaini. Maisha yanakwenda kasi sana, changamoto hivi sasa ni nyingi hata kuliko sahali. Kwa hiyo mume anapaswa awe na moyo mkubwa wa kuweza kumwakomodate mkewe pindi mambo yanapokuwa magumu. Lakini kikweli inasikitisha sana, kikweli inahuzunisha sana. Ahbabil kiram, jifanyie research yako mwenyewe binafsi, tembea kwenye mitaa na maskani mbalimbali, chukua research yako, angalia ni waume wangapi katika ndoa wamechanganyikiwa. Mpaka siku hizi imekuwa ni uradi, saa 4 vibarazani wanakaa mpaka saa 4 za usiku, saa 8 vibarazani wanakaa mpaka kila siku. Nini? Changamoto za kimaisha zimewakuta, kwa bahati mbaya zikawayumbisha, hata thamani ya ndoa kwao hakuna, hata imani na matumaini kwao hakuna. Kitambo washakata tamaa, na hii ni hatari kubwa sana, manake mume ndiye msimamizi wa nyumba na mkewe lazima awe mkakamavu, lazima awe ni shupavu, lazima awe jasiri. Hata kama akiona kweli kimeumana, anasimama wima, anampa bishara mkewe na mjenga matumaini na kumjaza imani. Kwa hiyo ili uwe mume mwema, basi uwe ni mume ambaye kwamba ni mwingi wa imani. Ama sifa ya tisa ya mume mwema, uwe ni mume ambaye kwamba ni hodari katika huduma ya ndoa. Huduma ya kindoa uwe hodari. Na tayari kishafunza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unapokuwa hodari katika tendo la ndoa, basi unamjaza 60% ya faraja ya mkeo. Uthman ibn Maghun, mmoja wa ashabi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliwaitwa na Mtume siku moja, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameingia kwenye makazi ya Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha warda, akawaona wanawake wamekaa wanazungumza na kucheka. Ila katika mjumuiko huo akamuona mwanamke mmoja au mke mmoja yuko kando, amejawa na majonzi, hana motisha ya utangamano mwema wenye furaha na wenzake. Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwanasaikolojia mkubwa, akamuita Nana Aisha akamwambia, muulize ana nini. Na kweli Nana Aisha akaenda akamuuliza sahiba yake miongoni mwa masahiba aliokuwa nao, akatoa kilio chake cha moyo mke huyu akasema, mume wangu yeye mchana anafunga, usiku anasali tu, ni muda mrefu hajawahi walau kunigusa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuita Uthman radhiallahu anhu, Akamuuliza maswali ya kihekima, kama Uthman, unamfuata nani wewe? Ni nani kiigo chako chema? Akasema anta ya Rasulullah. Unafunga sunna zangu? Akasema naam, nafunga tena sana. Unaswali usiku? Akasema ndio, usiulize Mtume wa Mwenyezi Mungu, naswali usiku sana. Akamwambia basi tenga muda na mkeo, naye ana haki pia. Yaani kwa lugha nyingine, mshughulikie vyema mkeo, naye ana haki pia. Basi siku za mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaingia kwenye makazi ya Aisha, akawaona wale wanawake na yule mke pia alikuwepo. Akamuona anazidi kumemetuka na furaha, anatangamana wanawake wenzake kwa bashasha. Mtume akasema naam, ni shughuli ilipita sahihi. Kwa hiyo huwezi kuwa mume mwema ikiwa mkeo unamfanya kama doli tu kwa nyumba. Hapana. Ili uwe mume mwema, basi unapaswa umhudumikie ipasavyo mkeo katika swala zima la kindoa. Ama sifa ya 10 ya mume mwema, uwe ni mume ambaye kwamba una ulimi mtamu, una ulimi safi, una ulimi laini, kwa sababu wake wanapenda kusikiliza sana, wanapenda kuhadithiwa sana, wanapenda kuelezwa sana. Uwe una misamiati mema mazuri unayoyatumia kwa mkeo, uwe una kauli nzuri unayomuita mkeo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuita na Aisha, Aish, Aish. Sikiza neno, sio mkeo unamuita mkeo kidubwasha. Hapana. Ulimi, ahbabil kiram, ulimi. Na unapozungumza maneno mazuri daima mambo yako yanakuwa laini na mepesi, hata ulezi wa ndoa wako unakuwa unatiririka vyema na unakuwa smooth. Mwenyezi Mungu Subhanahu anawahusia waumini wa Kiislamu, anawaambia ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na mzungumze maneno yaliyo kweli, maneno yaliyo mema, maneno yaliyo laini. Kwa nini? Yuslih lakum a'malakum, yatawatengea vyema mambo yenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe Mwenyezi Mungu madhambi yenu. Ndio faida ya kuongea maneno yaliyo kweli, ndio faida ya kuzungumza maneno yaliyo laini. Ikiwa hauna kwa baadhi ya wakati hadi mwingine, basi ni bora kunyamaza kuliko kuzungumza ufidhuli. Ndio mshairi mmoja asema, idha kana alkalamu fidda fasukutu dhahaba, ikiwa maneno ni fedha kwa thamani yake, basi kule kunyamaa kutozungumza ufidhuli thamani yake huwa ni dhahabu. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.